Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, it's Friday, Ijumaa hii hapa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji ya tarehe 6 hii hapa mwezi wa 7 mpenzi mtazamaji mwaka 2018 tunakutana tena hapa katika nafasi hapa nzuri ambayo mimi nakusogezea magazeti ambayo huwa yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, nianze kukuletea vichwa vya habari nikianza na gazeti hili hapa la Mtanzania. Kama unavyoliona wanakuambia wameporomoka. Ni kina nani hao mpenzi mtazamaji? Wanakuambia utafiti mpya wataweza waonyesha kukubalika kwa rais, wa bunge, madiwani na viongozi wa vijiji kumeshuka. Pia nakwambia waonyesha Chadema kuserereka, CCM kupoteza umaarufu vijijini, ulimwengu Polepole Fatma Karume wa ujadili. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu unaweza kuikuta hii hapa habari. Pia nakwambia mwenendo wa kukubalika kwa marais tangu wanapoingia madarakani. Hii hapo ndo draft ambayo wamekuchorea mpenzi mtazamaji, kuanzia Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete pamoja na John Pombe Magufuli. Pia anakuambia hapa Kangi Lugola afuta baraza linaloongozwa na naibu wake. Pia anakuambia amchinja mtoto kwa kuomba mua tu. Aise, mpenzi mtazamaji, habari ya kusikitisha hii hapo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji, nikeuze katika Mtanzania kurasa zake za nyuma anakuambia Cavani hatarini kuwakosa Ufaransa, ukurasa wa 23. Pia anakuambia kigogo yupi kutinga nusu fainali leo, ni kati ya Brazil. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo ni Brazil pamoja na Ubelgiji. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja sasa tukamate gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia matrafiki kikaangoni, mfanyakazi bustani au wa mtoto wa bosi kisamua. Alafu anakuambia tajiri mabasi Zakaria, anakuambia kiama maafisa sasa chaja upya. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja sasa nigeuze gazeti hili hapo la Nipashe katika kurasa zake za nyuma, anakuambia Yanga yakubali mambo magumu, Kompany asema hawaiofi Brazil, aweka wazi kukicheza kitimu watashinda. Wakicheza kitimu watashinda, yani aweka wazi kwamba wakicheza kitimu yani kiumoja zaidi wanashinda. Nikamate gazeti la Uhuru yule hapo anakuambia Lugola avunja baraza la taifa usalama barabarani, ampa IGP Sirro mambo 7 ili kudhibiti ajali, madereva wa mabasi wapimwa kilevi kabla ya safari. Anakuambia Spika Ndugai aongoza mamia kumzika Profesa Maji Marefu. Alafu mpenzi mtazamaji hapa anakuambia madereva Dar es Salaam watakiwa kupeleka leseni polisi kuhakikiwa. Anakuambia Polepole awatolea uvivu wapinzani. Gazeti la Uhuru kuligeuza kwa nyuma wanakuambia Wawa aanza vibaya Simba, ratiba robo finali kombe la dunia ni hii hapo. Alafu anakuambia DPP arudishiwa jalada kesi ya Aveva Kaburu. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamata Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia umaarufu wa JPM washuka, anaambia kutoka asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 55 mwaka 2018. Anakuambia hatima hakimu kesi ambayo ni Julai 10, majaji wastaafu waacha neno Ikulu. Alafu anakuambia amua mtoto kwa kuitwa mpumbavu. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hapo habari. Pia anakuambia jogoo auzwa shilingi 800,000 Sabasaba. Habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 8. Wanakuambia Polepole hatujamfukuza Nape. CCM ukurasa wa 3 unaweza kuikuta. Polepole amesema kwamba hatujamfukuza Nape CCM. Huyo ni Polepole ameeleza kwamba hawajamfukuza Nape katika chama cha CCM. Tanzania Daima katika kurasa za nyuma na kuambia Zamaradi ajitosa sakata la Muna, wanakuambia D Juma amkingia kifua Wawa Kagere, wana Simba mtanielewa tu, wanakuambia Yanga hali si shwari ukata wa watesa. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ni kama te Mwananchi kama unavyoona hapo anakuambia mambo mazito wastafu kwa JPM. Alafu kwa juu hapo anakuambia serikali yatoa neno petroli pamoja na dizeli kupanda bei. Mufti Maji Marefu alinipa maelezo kabla ya kifo chake. Alafu chini hapo anakuambia kukubalika kwa vyama vya siasa, rais pamoja na wabunge kwa poromoka. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi ili hapo katika kurasa zake za nyuma tukilicheki wanatuambia Brazil Ubelgiji vita vya mastaa Ulaya. Sasa tukamate gazeti moja kwa moja la michezo. Tunaanza na gazeti ile hapa la Mwana Sport, wanakuambia Neymar azua kizaazaa Russia, kama unavyomwona hapo huyu hapo Neymar wanakuambia amezua kizaazaa huko nchini Russia.
Alafu Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele kabisa hapo nakwambia Kiombo anataka kiatu cha dhahabu. Alafu anakwambia hapa hilo dili la Simba Mbelgiji usipime. Anakwambia Wazambia wamtega Okwi Simba. Anakwambia Yanga kuimaliza goli kijanja. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti la Ijumaa, gazeti la Udaku hapo nakwambia draw ya kwanza tusua maisha, washindi wakabidhiwa zawadi zao. Pia nakwambia baada ya mvutano mkali wa siku 3, hatimaye Muna amwangukia mumewe, amkabidhi jukumu la kumzika mwanaye. Zamaradi ajitoa kusimamia msiba. Mpenzi mtazamaji, ni sakata la huyo kijana alifariki, mpenzi mtazamaji, ambaye alikuwa haifahamiki baba nani, baba yule au huyu. Sasa wanakuambia hatimaye Muna amwangukia mumewe na mkabidhi jukumu la kumzika mwanaye. Nikamate gazeti saa jingine ile hapa la michezo, mpenzi mtazamaji, ni gazeti hilo la Ijumaa katika kurasa zake za nyuma nakwambia machache usiyoyajua ya World Cup. Anakwambia robo fainali ya kibabe World Cup, Sanchez anajifua kinoma huko Brazili. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Ijumaa ambayo linakamilisha magazeti ambayo nimekuandalia siku ya Ijumaa hii hapa nzuri kabisa ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali. Ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona pembeni hapo limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema, asubuhi njema, na asante sana kwa kuitazama Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.